Rustom, risasi tatu zilizotikisa taifa. Kwake taarifa za mkewe kuchepuka haikuwa habari ya kawaida kuipokea hadharani. Wote waliowahi kumwambia kuwa mke anauma aliwaona kama wanamsimulia hadithi isiyofanya kazi upande wake, kwa sababu walipendana. Ni kweli chanda na pete, kazi yake ya kuishi nje na nyumbani kama askari wa majini anayepambania nchi yake nje ya mipaka. Leo karudi na ua mkononi, lakini mkewe hayupo nyumbani. Kaenda wapi? Kaenda wapi? Siri inatunzwa na watu wawili tu, mmoja aliye hai na mwingine aliyekufa. Basi alijua kuwa nje ya safari zake huko nyuma yupo anayemtunzia mkewe. Ipo furaha inapatikana kwenye moyo wa mwanamke wake wa ndoa na sio yeye aliyeisababisha. Wanasema mfanye mwanamke acheke, lakini wewe ndiye uwe sababu. Kwake haikuwa hivyo. Kazi ya kuitetea nchi aliifanya vyema, lakini akafeli kwenye kuijenga nyumba yake, ikabomoka, ikabomoka. Mshale wa maumivu ulitua mahali ambapo alitaka pasiguswe, ndani kabisa ya kilindi cha moyo wake. Ni upweke wa kubaki peke yake nyumbani muda mwingi bila mtu wa ukaribu ambaye alikuwa amemzoea mumewe. Mumewe akiwa safarini, akatokea msamaria mwema aliyemuahidi utulivu atampatia bila gharama yoyote ile. Na kwa sababu mwanamke kifo chake ni kwa ajili ya furaha yake, ni kweli akifurahishwa na huyu rafiki mpya mwenye lengo lile lile la wanaume wote kwa mwanamke mrembo. Alimpa alivyoviomba na akapewa hata ambavyo hakutaka, mradi tu tabasamu lisimpotee. Kweli hakuna mgumu mbele ya hisani. Mke wa Rustom akaruhusu nguo zake zitengane na mwili na huyu mgeni na halali nzima ya mumewe. What a mess. Ndoa ya Rustom ikatiwa mkono, moyo na mwili wa mkewe uliotokana na upweke ukakabidhiwa kwa mtu mwingine usiyemhusu kwa ndee wala tee. Rustom akawa akasalitiwa na mkewe nyumbani, yeye akiipigania nchi ugenini. Hakukubali. Alifunga safari hadi kwa mgoni wake. Hakutaka kujua uwezo wake kiulinzi wala ukubwa wa cheo chake. Alichohitaji hakikujulikana, kilionekana baada ya kuanzisha shari, na dakika chache mbele tu yule mtu alikuwa chini ya kivuja damu. Ni rahisi tu. Rustom alienda kumuua mwanaume aliyelala na mkewe. Vichwa vya habari vikapata cha kuandika, magazeti yakauza, kwa sababu sio siri tena. Mtoto wa kigogo serikalini kauliwa na askari wa majini aliyemtuhumu kulala na mkewe. Bas, wanaojua uchungu wa mke wakasimama na Rustom, wanaotetea haki za binadamu wakaunda magrupu yao yenye kila aina ya hukumu. Maswali yakaja, kwa nini auwe halafu asikimbie wakati uwezo wa kufanya hivyo alikuwa nao? Na kwa nini kaamua kuua kwa risasi tatu wakati hata angempiga mmoja ingetosha? Swali hilo. Nyuma ya hii tatu kuna siri nzito iliyojificha. Ni kweli mkewe aliruhusu mwili wake uguswe, lakini Rustom alikuwa na sababu nyingi nzito kuliko hii. Sababu aliyoijua yeye na mkewe, mapenzi yalimuumiza, lakini hii ya pili ndio ilimfanya alipe kisasi na sio mapenzi tu. Rustom akaamua kutumia njia za akili kuitoka kesi hii. Ni mahakamani ndipo Rustom alipoamua kuwa yeye ndio mtuhumiwa na yeye ndiye wakili anayesimamia kesi yake. Ajabu, ajabu kweli. Ni huko kwenye mahakama ndipo mahali ambapo baharia huyo aliamua kuwafundisha watu sheria, na sheria kweli ilipata mwenyewe. Kichwa cha baharia huyu kuna katiba nzima ya nchi, mstari kwa mstari, sheria zote za kufuatwa kuhusu mauaji na jinsi mtu anavyojitetea zilikuwa zimejihifadhi kwenye kichwa chake. Nyuma ya kila kitu kilichotokea kuna ufundi wa akili sana ambao kaufanya Rustom ili amuue jamaa na kesi akaishinde mahakamani. Yani nyuma ya kila tukio ni mpango uliosukwa madhubuti na Rustom mwenyewe. Huenda hadi kusaliti mkewe ilikuwa mpango wake, nani anajua? Filamu inaitwa Rustom. Kuipata tuwasiliane kwa namba 0657772272. Imeandikwa na Kaisali Ali na kusoma kwako nami Dizo Click.